Na mtazamaji, kiongozi wa zamani wa Mungiki Maina Njenga ameweza kusisitiza kwa mara nyingine, akiweka wazi kwamba hana uhasama wowote ule kati yake pamoja na naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua, kwani wote ni viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya. Hivyo basi ameweza kueleza kwamba wote wanafuatia nyayo za rais mstaafu Uhuru Kenyatta akiwa kiongozi mkuu na mkongwe kutoka eneo la Mlima Kenya. Akizungumza katika kipindi cha JK Live Citizen TV siku ya Jumatano, Maina Njenga aliweza kufanya mahojiano ya moja kwa moja na Jeff Koinange. Maina Njenga aliweza kufunguka mengi kuhusiana na ukaribu ulioko kati yake pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua, kwani sote tunafahamu kwamba hapo mbeleni kiongozi huyu wa Mungiki wa hapo awali Maina Njenga aliweza kutoweka na kutoweza kufahamika mahali ambako alipokuwa ameweza kuelekea, kipindi ambapo aliweza kuahidi kwamba ataweza kuunga mkono maandamano ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza yaliweza kuongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kuonekana ya kwamba ni kiongozi ambaye angeweza kuleta rabsha kubwa katika taifa hili la Kenya. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kiongozi huyu Maina Njenga ameweza kuzungumzia kuhusiana naye kualika rais mstaafu Uhuru Kenyatta na naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua eneo la nyumbani kushiriki jukwaa moja katika hafla ambayo ataweza kuifanya kwa ajili ya kusherekea pamoja na familia yake kutokana na kile kilichokuwa hapo mbeleni na pia kwa mwonekano na uongozi mpya aliyokuwa nao kwa kioo cha jamii hasa kutoka eneo la Mlima Kenya. Idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kufurahishwa na kauli yake Maina Njenga. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi? Endapo kweli Maina Njenga ataweza kumwalika rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua, je, viongozi hawa wataweza kumaliza tofauti zao kubwa za kisiasa zilizoko kati yao?